Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Mishari, nimekuita hapa kwa jambo moja. Nahitaji uniambie huu ujauzito ulionao ni wa nani?
Kwa mume wangu Abdulkadir.
Wa mume wako Abdulkadir. Oh, sawa. Kumbe wewe na yeye lenu ni moja, si ndio? Kwa hiyo mkatumana, mkaelekezana ili tu anifanyie vurugu. Kumbe wewe na yeye lenu ni moja, si ndio? Sawa. Nakubaliana na wewe kwa sababu sikuyasikia, nimejionea mwenyewe na amenikuta. Wacha nikwambie kitu kimoja Mishari. Hakuna mwanamke ninayemthamini katika ulimwengu kama wewe. Na ndio maana ninapokuwa na wewe huwa najaribu kuongea kwa hisia sana, ili mradi tu ujue huu moyo wangu jinsi unavyoongea. Laiti kama ungekuwa huu mdomo unaruhusiwa kufungwa ili uongee moyo, basi ningehakikisha huu moyo ungesema ili ujue nini ninachokupenda. Mishari, wewe si ndio ulidiriki kusema kwamba huu ujauzito si wa Abdulkadir?
Nimeshakwambia mimba ya Abdulkadir, na kama hutaki kuamini basi.
Mwanamke una akili wewe. Wewe mwanamke ni mpunguani wa akili. Mishari, kumbe sometimes wewe ni mshenzi eh? Hivi unanifanya mimi bwege? Yaani unafanya hii akili yangu mimi haifanyi kazi vizuri, si ndio? Wewe si ndio uliyediriki kuniambia kwamba Abdulkadir sifanyi naye chochote. Abdulkadir tunalala tu. Sijawahi kumpa nyumba hata siku moja. Leo hii mimba unaniambia ya Abdulkadir.
Nikwambie kitu, mimba yako ni ya kwa Dr. Asia. Hii mimba ni ya mume wangu Abdulkadir. Na kuhusu kwamba nilikwambia sijui Abdulkadir sikutani naye nyumba sijui nini, nilikuongopea.
Mimi najua kuna watu washenzi sana, afu watu wanapenda kulichokonoa sana penzi letu. Ila Mishari, mimi acha nikwambie kitu kimoja. Kuna watu hawapendi mapenzi yetu. Kama wanakulisha maneno ya hivyo, kama ukijua huo sio kweli. Kuna watu wanayachukia mapenzi yetu, Mishari. Ila mimi moyo unaniuma sana punde tunapokuwa tunakosana kama hivi. Na sijui ni kwa nini tu huo moyo umeupata wapi. Mimi acha nikwambie kitu kimoja Mishari.
Mimi nimechoka bwana, ngoja niishi niende zangu.
Usiniambie umechoka na usiniambie unaenda zako. Hivi naanzaje kukuruhusu uondoke wewe? Kwa habari hii mbovu unaweza kuniambia mimi nawezaje kukuruhusu uondoke? Watu wanapenda kuligombanisha penzi letu. Sasa haiwezekani uniambie mimi kwamba hii mimba ni ya Abdulkadir, angali wewe mwenyewe kwa hizi lips zako nimeshuhudia ukiniambia mimba ni ya kwangu.
Wewe uelewi, nimeshakwambia nilikuongopea. Mimba sio yako, ya mume wangu Abdulkadir. Nielewe basi Lama.
Oh.
Kwa inavyoonekana ama ninavyoona hii picha kwamba kuna vingi unaniongopea, si hichi tu, si ndio maana yake? Fine. Si umeamua, si unalianzisha? Sawa.
Nikwambie kitu, wewe fanya yako, naendelea na mambo yako na mtoto wenu na Dr. Asia. Mimi ukome kunifuatilia.
Kweli wewe akili zako umeshikiwa Asia. Kweli wewe akili zako umeshikiwa Mishali.
Unaona mpaka umechanganyikiwa umemtaja Asia.
Hapana, sio kwamba nimemtaja kwa sababu ya ghadhabu nilionayo. Mimi Dr. Asia sikuwahi kumkaribia hata siku moja. Sijawahi kuwa na mahusiano na Dr. Asia. Ule yule mtoto atasemaje ni wa kwangu?
Tunapigana tu kelele.
Huu muda utakuja kukumbuka siku moja. Nakwambia Mishali.
Welama, asa mbona hutaki kutaka kuniinua sijui ukoje?
Basi ukiangalia katika Mithali 12 anasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninafikiri kuna haja ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Sawa? Kuna haja ya kumfuata Mungu alipo. Na kumfuata Mungu alipo ni lazima uwe unapenda mafundisho ya kidini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nafurahia sana kwa sababu tumekuwa na utaratibu fulani wa kutengeneza na kuziandaa ibada zetu kwa mstari ulio mbele. Na ibada za jioni watu huwa hamkosi. Ni jambo ambalo kwa upande wangu linanitia faraja sana. Tuko pamoja, kila mtu naona yuko kwenye mstari wa kumtafuta Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nashukuru kwa ajili ya hilo. Kwa leo nitaishia hapa, ila ninaomba tuinuke na tutoe maombi. Kwa ajili ya maombi tuinuke wote. Nitaomba katika jina la Bwana. Baba yetu Mungu mkuu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Tunakushukuru kwa kila mmoja mmoja uliweza kufikisha eneo hili. Asante kwa baraka zako tele, asante kwa ajili ya ibada takatifu. Asante pia kwa kuwaleta ndugu zetu hawa Dr. Asia pamoja na Dr. Rock katika ibada hii njema. Amen.
Amen.
Basi tuketi. Mimi nafikiri ni jambo la furaha sana. Ni jambo ambalo linamtukuza Mwenyezi Mungu. Kama tunavyotambua ndugu yetu Dr. Rock pamoja na Dr. Asia walikuwa wamefunga ndoa takatifu. Baada ya kumaliza zoezi hilo walielekea kwenye honeymoon. Wamerudi leo leo na leo leo wameweza kufika kwenye ibada ya jioni. Hebu tuwapongeze.
Oh, hallelujah.
Tuwapongeze sana.
Wa Ramadhani. Nafurahi sana kukuona. Mbona hujaja kusalimia mwanangu Ramadhani? Yaani kusema mimi na wewe tumekosana sana, si majirani bwana. Hapa na hapa. Haujaambiwa hata kusikia. Eh? Au labda umegundua wewe ni wa kutembea naye tu lakini wa kuzaa naye ni sisi.
Abdulkadir, nisikilize kwa makini sana. Naomba unisikilize kwa umakini sana. Hivi kwa 40 iliyotokea unajihisi kabisa umemaliza, si ndio? Kwamba yule mtoto ni wa kwako. Basi hata Mishali unammiliki ni wa kwako, si ndio manake? Nafeli. Afu ni swala la eti wewe unazaa naye afu mimi natembea naye. Mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe unajidanganya. Yaani unajidanganya kabisa. Hivi hautambui kama mimi na Mishali haziwezi kupita siku mbili bila kuonana. Na si kuonana tu, tunafanya yetu. Sasa ukizungumzia swala la yule mtoto ni wa kwako, ninakuwa sikuelewi hata kidogo.
Yule umekaa naye tu kama boshe. Mishari atakuja kuishi na mimi. Na yule mtoto atakuja kuishi na mimi. Sijui umenielewa?
Ramadhani, maneno yako hayagongi. Na ninakuambia kitu kimoja, katika ndoto unazoota zisizokuwa na mwisho ni hiyo. Ramadhani, unawezaje kufikiria kuzaa na mke wangu Mishari? Unawezaje kufikiria damu yangu ikawe yako? Ni ndoto gani? Ndoto za baharini zinaishia kwenye maji.
Abdulkadir, haina haja ya wewe kusoma risala hapa. Haina haja ya kunifumbia mafumbo yasiyokuwa na maana. Kaa ukijua unachelewa. Yule mtoto ni wa kwangu mimi. Yule mtoto ni damu yangu. Hata Mishari pia ni mke wangu mimi ambaye nitakuja kumuoa.
Mimi ninawapongeza sana na ninatamani pia, natamani mara nyingine nikaona Bwana Eric amefunga ndoa takatifu, Nesi Juliana pale amefunga ndoa takatifu, bila kuchoka Bwana Baraka. Huyu Baraka na Yohana. Huyu ndo Yohana, si ndio? Huyu Baraka, huyu Yohana. Kwa hiyo Bwana Yohane, natamani ufunge ndoa takatifu, hali kadhalika Baraka na wengine wote.
Amen.
Na tutakapokuwa tunatoka, tujitahidi sana, pita hapo, wape pongezi hata kwa mkono. Sawa?
Amina.
Washike mkono wenzako, itakuwa ni moja ya baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi naomba zoezi hilo la kuwashika mkono liendelee. Amen. Asanteni sana. Basi mimi nafikiri sote tukifanya hivi itakuwa ni jambo jema eti. Basi tufanye hivyo.
Dr. Love.
Ndio.
Hongera sana.
Asante. Asante sana.
Hongera sana. Dr. Sia. Hongera. Hongera sana brother.
Asante.
Asante.
Nikiwa mkubwa nitakuwa kama nyinyi.
Yohana.
Naam.
Hongera.
Asante. Hongera sana.
Asante. Hongera. Hongera sana jamani.
Asante sana.
Hongereni sana.
Asante sana Brenda.
Asante dada.
Hongereni sana, safi sana.
Asante.
Nimependa sana mlivyofunga ndoa, nimefurahi sana. Mvumiliane kwenye shida na raha, kwa sababu ndoa inaingiliwa na shetani, ndoa inaingiliwa na marafiki, ndoa inaingiliwa na watu wa design mbalimbali.
Amina.
Mimi nimefurahi kwa upande wangu kwa sababu nyinyi bado vijana wadogo. Tunaomba mvumiliane katika shida na raha.
Na raha.
Umenisikia dokta?
Sawa mama.
Umenielewa vizuri?
Kabisa.
Ndoa haiingiliwi na marafiki. Marafiki waekeni kando ili mdumu.
Amina.
Marafiki wakae kando, wakae pembeni.
Amina, amina.
Karibuni sana.
Asante. Asante sana.
Asante mama.
Sawa.
Hongera sana bro. Asante.
Wewe. Hongera.
Juliana.
Nasemaje? Kwako kakaa kama bosheni tu. Ipo siku utakuja kujua na kuyaamini ya maneno ninayosema. Hivi unahisi kuifanya ya 40 basi ndio unahisi umemaliza? Ama kukaa nao? Kali, jiongeze basi. Hivi hauoni kama mtoto ni copyright kwangu? Hauoni tulivyofanana? Wafikiri anaweza kufuata sura kama yako hiyo? Sura kama mende? Haiwezi.
Ramadhani, maneno yako ni kama mafuta tu kwangu. Na nikwambie kitu, yaani nakuamsha, unaonekana unafuata usingizi wako, si ndio?
Oh.
Utakuamka kwenye ndoto yako.
Abdulkadir, sikiza nikwambie, sawa? Haina haja ya kuniambia maneno ya karaha, maneno machafu. Na kwa ndio ninapokueleza hivi.
Ramadhani, haina haja ya kunikunja. Labda nikueleze kitu kimoja. Wewe una mtoto mzuri tu na Dr. Asia, mtoto mzuri sana, haufai hata kuwa baba wa mwanao. Naomba hiyo ndoto.
Abdulkadir, sikiza nikwambie. Mimi najua wewe pia ni miongoni mwa wale wote waliokuwa wakinipigia mimi sana mashambulizi, yani kunishambulia ili mradi tu aniharibie. Sasa mmechelewa. Yule mtoto wa kwa Dr. C si wa kwangu. Mtoto wangu mimi ni unayekae naye wewe. Mishari yule mtoto aliye naye yeye ndiye mtoto wangu mimi. Labda tu nikwambie kitu kimoja tena. Hivi karibuni jambo lolote linaweza likatokea, alafu usiokiamini Ni sasa na usiku wa giza. Mimi nimemaliza.
Umemaliza? Ngoja nikwambie kitu sana Ramadhani. Hii ni kwa ajili ya afya yako ya akili, maana naona hutaki kukua wewe. Labda nikwambie kitu. Hizo ndoto zako, hizo ndoto zako, hizo ndoto.
Pokea hizo simu kwanza.
Umeona watu wanawake?
Kwa Mishali anakupigia simu wewe kama nani?
Hii ndio maana ya kuwa mume sasa. Hii ndio maana ya kuwa mume. Sasa ngoja nikwambie kitu. Wewe una uhuru wa kulanda, wa kucheza, wa kumpa maua, lakini sisi ndio tuna uhuru wa kuzaa naye. Sawa? Endelea kuota. Endelea kuota. Ndoto yako ni ndefu sana. Sawa kijana?
Huyu anijui mimi, si ndio? Hivi ananisi mimi bwege. Hata aliona jua linawaka kiasi gani. Mishali lazima nimiliki mimi. Na yule mtoto lazima aishi na mimi. Nitaishangaza jamii.
Sasa mbona unaniangalia kama picha, umenitia nini? Watu umekuwa mabubu, kama ongee na mimi siongee.
Mishali, unaweza ukaniambia mimi ni wapi nakosea? Ni wapi huwa najikwaa mara kwa mara ili nisiweze kupita hizo njia, niepukane tu na huko kujikwaa. Mishali, umekosa japo hata chembe ya kunipa taarifa juu ya 40 ya mwanetu. Umeshindwa kunitumia SMS. Kama ulishindwa kupiga simu, hata kwa SMS umeshindwa.
Umesemaje? 40 ya mtoto wetu? Mtoto na nani? Wewe una mtoto na mimi? 40 ambayo itakuhusu ni ya mtoto wa Dr. Asia, sio mimi. Wewe nichungulie tu micho yako.
Sawa. Mimi nakubaliana na wewe kwa maneno yako hayo unayosema. Lakini huwa najiuliza sana, kwani nyinyi wanawake mwalimu wenu nyinyi ni nani? Ni kiwete? Ni kipofu? Yaani mwalimu wenu nyinyi ni nani? Kwa sababu kila tunapoonana, kila tunapokutana, najaribu kukuelekeza, huelewi. Mishali, wapi nakosea?
Siku hizi usiniite baba. Ha? Siku hizi natakiwa kuniita habibi.
Akiwepo mama.
Akiwepo mama wataniita baba. Lakini pale tunapokuwa mimi na wewe basi atakuwa uniita habibi.
Sawa, lakini si kwa kijua mama. Unamjua yule kichwa chake yule kijua.
Tena ndio hapo hapo ndipo napata jibu. Siku zote siri inakuwa ya watu wawili. Umeeleweka vizuri eh? Ukidiriki kumwambia hata rafiki yako, tena unamuona mwenye siri na wakaribu, Tayari si siri tena, atakuwa dhahiri. Kwa maana yule atamwambia rafiki yake kuona kwamba ni siri, na rafiki yake naye atamwambia rafiki yake kuona kwamba ni msiri, na rafiki yake atamwambia rafiki yake kuona kwamba ni msiri, tayari siri hapo hakuna.
Unaona?
Nimeeleweka vizuri eh? Mazali tumeamua iwe siri, basi mimi na wewe, kila mtu afe na siri yake moyoni mwake. Nimeeleweka vizuri?
Nikuelewa.
Hili ndio neno bibi. Alafu unajua ulinichanganya siku gani wewe? Ulinichanganya siku moja ulipita pale aliyakuwa mimi nilikuwa nasikiza kasaida pale. Allahu akbar, kwa mtihani siku ile ulipopita pale umevaa kanga, basi Allah tala kichwa kichwa kilibadilika pale, nilikuwa majinuni.
Jamani, baby, kwa ile siku
Nikaona hapa sasa uzalendo umenishinda ati. Pamoja uhalali haupo katika dini, mtoto wa mke wako kuwa naye. Huu sasa ndio sasa katika hili kidogo mtihani sasa unaponishika namna hii itakuwa mtihani.
shetani leo.
Unajua wewe ni mwanangu, lakini ni mpenzi wangu, si ndio hivi eh? Lakini kidini haitakiwi mtoto wa mke wako kuwa mpenzi wako. Hii inakataza kabisa hii.
Hata sio mke wako tu, hata dada yako.
Dada mtoto wa baba mdogo ruhusa. Mtoto wa baba mdogo ruhusa, mtoto wa baba mkubwa ruhusa, ndio binamu sasa. Lakini mtoto wa mke wako sio ruhusa, inakataza kabisa katika dini. Sasa tunafanya habari kama hizi na kwa mtihani watu wakituona. So tunajificha ficha kidogo na afu iwe siri.
Unajua nini? Mapenzi hayafichiki.
Watu wakijua mimi shekhe hamna. Waislamu si unawajua? Waislamu sio masahara. Wakijua mimi shekhe tena hakuna. Tena ushekhe hamna, ikiwezekana na bakora wanapigwa. Hatari.
Basi tuondoke.
Oh, tuondoke.
Huyu mtoto shetani kweli huyu. Na sifanye ugomvi, sifanye nini. Na nitacheza game kimya kimya na huyu bwanake asijue.
Sikiliza nikwambie. Wewe ile siku uliniambiaje twende hospitali? Tumefika hospitali mimi na wewe. Tumemkuta Dr. Timotheo pamoja na mkewe Juliana. Wote wanadai kwamba mimba ni ya kwako. Na mwenyewe Dr. Asia kuulizwa na yeye anasema mimba ya kwako. Iweje wewe sasa unasema mimba sio yako na ule mtoto sio wa kwako?
Mishali, hakika jina lako ni zuri sana, lakini jina lako lina mambo ya sharishari. Moyo wangu unakuwa unaniuma sana ninapoona kwamba mtu ananihukumu pasi na mimi kufanya kile kitu. Hawa kina Dr. Asia, hawa kina Dr. Timotheo, mpaka huyo Juliana hawapendi ukaribu wetu, hawapendi mahusiano yetu. Na ndo maana ile siku nikadiriki kukwambia tutoe miguu yako miguu yangu mpaka kule hospitali kwa Dr. Timotheo, ili mradi tu ujue ukweli. Lakini cha kushangaza, baada ya kufika wamekanusha ukweli, umekuwa uongo na uongo umekuwa ukweli.
Acha una. Kikubwa nitafute Dr. Asia mkalee mtoto wenu. Hivi wewe mpaka mtoto anafikia umri wa kutembea, mpaka leo hii hujaenda kumuona mtoto wako.
Mishali, yule mtoto si wa kwangu. Ah! Lakini mbona unaniforce? Mbona unaforce? Mbona kwani unaongea nini Mishali? Dr. Sia sina ukaribu naye. Dr. Sia mimi sina mahusiano naye. Kwani ni nani anayekulazimisha hivyo? Ni nani anayekulazimisha hivyo wewe?
Mimi naondoka na mwai mtoto wangu.
Mishali.
Bana niache.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, Amini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.